Hujambo mtazamaji na shukran kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Karibu kwenye Darubini Wikendi. Jina langu ni Nancy Onyancha, mtangazaji wetu ishara hii leo ni Susan Thuku. Na moja kwa moja mtazamaji, tunakuelekeza kwenye taarifa zetu ambapo serikali itaanza shughuli ya kuwasaili machifu na manaibu wao katika maeneo yanayokabiliwa na utovu wa usalama ili kutathmini ikiwa wanaweza kupewa silaha. Machifu wanatarajiwa kuwa miongoni mwa kundi la usalama linaloleta pamoja taasisi mbalimbali za kiusalama, huku waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki akisema machifu watapewa askari watano kila mmoja ili kuhakikisha sheria inazingatiwa katika maeneo hayo.
Ni katika chuo cha mafunzo ya polisi wa utawala katika eneo la Embakasi jijini Nairobi. Kundi la tatu la maafisa wa utawala wa serikali wanafuzu baada ya mafunzo ya miezi mitatu. Kundi hilo linafikisha maafisa wa utawala 1397 ambao wamefuzu mwaka huu. Shughuli hiyo iliongozwa na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ambaye aliwataka maafisa hao kuwa wajumbe wa serikali katika maeneo ya mashinani na kujiepusha na masuala ambayo ni kinyume na majukumu yao.
Sir, parade is ready for your address.
And we shall not ask you to do anything else besides what is defined as your role in the law.
This training comes at a time when the spirit of multi-agency approach in managing security issues is in top gear.
Waziri huyo amesema kuna mpango wa kuwapa silaha machifu na manaibu wao katika maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama.
All chiefs and assistant chiefs will be vetted for suitability to bear arms so that they can be armed to support the security agencies in the areas that are affected by banditry and the threat of terrorism.
Profesa Kindiki amesema machifu na manaibu wao watapewa maafisa watano wa polisi kila mmoja ili kusaidia kuhakikisha sheria inazingatiwa katika maeneo yao. Waziri huyo amesema serikali haitalegeza kamba katika kukabiliana na majambazi pamoja na magaidi ili kuwalinda Wakenya.
The weapon that a security officer is provided for by the government of Kenya, that weapon is to protect the people of Kenya, their lives and their property from criminals. Use it within the Constitution.
Serikali imesisitiza kujitolea kwake kukabiliana na utovu wa usalama humu nchini, huku waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki akisema ya kwamba ushirikiano baina ya vikosi mbalimbali ndio kutakaoleta suluhu ya kudumu. Nancy Okware nikiripoti kutoka katika chuo cha kutoa mafunzo kwa polisi wa utawala katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi.
Na matayarisho yote ya mtihani wa kitaifa wa darasa la sita wa KPSEA yamekamilika huku takriban watahiniwa milioni 3 wakitarajiwa kuanza mtihani huo siku ya Jumatatu juma lijalo. Watahiniwa hao leo walifanya maandalizi ya mtihani huo utakaoanza tarehe 28 hadi 30 mwezi huu. Usalama pia umeimarishwa kote nchini.
Maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE yalishika kasi leo huku watahiniwa wakifanya mazoezi ya jinsi ya kuandika mitihani hiyo. Katika shule ya msingi ya Moi Avenue jijini Nairobi, watahiniwa walifanyiwa maandalizi ya yepi yanapaswa kufanywa na yasiyoruhusiwa wakati wa mtihani huo utakaoanza Jumatatu ijayo. Katika shule ya Green Cottage Academy na ile ya Kiukenda huko Kiambu, watahiniwa walielezea matumaini kwamba wataandikisha matokeo bora kwenye mtihani huo. Mwalimu mkuu wa Green Cottage Godfrey Mbaya ni mwingi wa imani ya matokeo bora.
They are very ready for the exam. We have been preparing for them. We have been preparing them for this particular exam. And I would say that they are ready to do well.
Katika shule ya msingi ya Musere, kaunti ya Kakamega, watahiniwa waliandaliwa tayari kwa mtihani huo.
Kwa sababu ilikuwa changamoto kwetu.
Tumekuwa na changamoto, inatubidi lazima tuambie labda wa class 7 watusaidie ama wasaidie wale wenye wanaenda class 8 kufanya hiyo mtihani.
Katika eneo la Rift Valley, usalama umeimarishwa kabla ya msimu wa mtihani kuanza. Mrakibu wa eneo hilo Maalim Mohamed alisema walinda usalama waliojihami watashika doria katika sehemu kunakohifadhiwa karatasi za mtihani wakati wa usambazaji na usafirishaji wa karatasi hizo.
Baringo, sehemu za Elgeyo Marakwet ambaye zilikuwa na tatizo zimepata usalama wa kutosha.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo amezindua kamati ya kitaifa itakayoshughulikia masuala ya ukame. Na Rais William Ruto pia alitangaza kubuniwa kamati hiyo mapema wiki hii kwenye jitihada za kukabiliana na makali ya ukame humo nchini. Kamati hiyo yenye wanachama 15 itakayoongozwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom Peter Ndegwa na itawasiliana moja kwa moja na rais. Kamati hiyo imepewa jukumu la kuchangisha fedha zitakazotumiwa kukabiliana na makali ya ukame. Kulingana na ripoti ya mwaka wa 2022, idadi ya watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu nchini sasa ni milioni 4.35.
What I can say from as chairman of the committee is we commit to play our part to complement what government is doing and to support the whole agenda and ensure that we protect lives and protect livelihoods.
That is why we as a government are making a special appeal to all Kenyans and various stakeholders to support us in saving the lives and livelihoods of our people. We appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries. Already, our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kitty. The National Youth Service has followed suit. There will be no parallel pay bill and means of making contribution to this appeal other than the official channels that will be outlined by this committee by the end of the day.
Na walalamishi kwenye rufaa dhidi ya makamishna wanne wa IEBC walifika mbele ya kamati ya mbunge kuhusu haki na masuala ya kisheria na kutaka jopo kazi kuundwa kuwachunguza makamishna hao waliojitenga na matokeo ya kura ya urais kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti tarehe 9. Kwenye siku ya pili ya vikao vya kamati hiyo kuhusu rufaa ya kuondolewa kwa wanne hao, walalamishi walisema makamishna hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera walifanya njama na muungano wa Azimio kwa nia ya kubatilisha uamuzi wa Wakenya wengi kwenye kura ya urais kinyume na kifungu cha 30 cha sheria ya bunge kuhusu IEBC ya mwaka wa 2021.
Wito wa kuondolewa kwa makamishina wanne waliojitenga na matukio ya kura ya urais uliendelea kushamiri mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya kisheria inayosikiliza rufaa ya kuondolewa kwa wanne hao. Walalamishi katika rufaa hiyo waliambia kamati hiyo kwenye siku ya pili ya kusikiliza kwake kupendekeza katika ripoti yake kuundwa kwa jopo kazi la kuchunguza makamishna hao ambao ni Juliana Cherera, Irene Masit, Julius Nyagaya na Francis Wanderi. Walalamishi Owuor Stephen Jerry na Jeffrey Langat ambao ni mawakili waliweka paruanja mbele ya kamati hiyo sababu za kuondolewa kwa makamishna hao wa tume ya IEBC.
Therefore, recommend to Parliament that the President do constitute a tribunal to investigate and take evidence as per the law and remove them from office.
The four commissioners defiled the principles of neutrality contrary to Article 81E(4) of the Constitution. They were openly working with one party in the 22 election and thus openly biased. It's untenable to have commissioners who contravene the law and the Constitution, which they swore to abide, to remain in office.
Mawakili hao wanataka naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera na makamishna wengine watatu kuwajibika kwa kujaribu kubatilisha uamuzi wa Wakenya kinyume na kanuni za utendakazi na kinyume na kifungu nambari 30 ya sheria kuhusu tume ya IEBC ya mwaka 2011.
We want to know how does that violate, giving a press statement, how does it violate the Constitution and the principles of good governance?
Commissioners gave press statements that tied With the statements that had also been issued by one of the political formations. Which political formation was this? And do you think that there was some kind of synchronizing of what was happening with the commissioners and that particular political formation?
We are here relying on a press conference done by these people outside Bomas of Kenya. A press conference. Where do we separate the truth from the lie?
The four commissioners' conduct, to the extent that they issued strikingly similar statements with a contestant in a presidential election contest, that they were acting as referees over, cast aspersions as to their impartiality in the electoral process that they were supposed to be administering.
The four commissioners were individually and collectively acting as an agent of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party and its associates within the commission. The same is contrary to Section 30 of the IEBC Act 2011.
Siku ya Jumatatu na Jumanne makamishina hao watafika mbele ya kamati hiyo kujitetea na kisha kutoa fursa kwa kamati hiyo kuwasilisha bungeni mustakabali wake kuhusu swala hilo. Iwapo itabainika kwamba kuna kigezo cha kuwatema makamishina hao, rufaa hiyo itawasilishwa kwa rais ambaye atateua jopo kazi. Jopo kazi hilo litajukumika kuwachunguza na kisha kutoa mapendekezo ya mwisho kuhusu hatma ya wanne hao kwa rais ambaye atatekeleza mapendekezo hayo katika muda usiozidi siku 30. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mongai.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Darubini Wikendi. Usiende mbali, baada ya muda usio mrefu tutarejea papa hapa na taarifa zaidi.
The long-awaited event is finally here.
Qatar World Cup 2022, the much awaited.
We are set.
Catch all the moments as they happen live on KBC Channel 1.
We are ready. And we won't disappoint. Don't miss the Qatar 2022 World Cup, which is just a dial away. World Cup Iko KBC.
Feel the excitement. Relish every moment. Get 1.5 GB at 50 bob. Valid for 3 hours. Furahia futa. Dial star 544 hash. Make Chaguo smarter na Airtel, the most affordable network.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Watu watatu wamefariki kutokana na ugonjwa unaodaiwa kuwa kipindupindu katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi. Wakazi wanadai kuwa maji chafu kutoka mtaro wa maji taka huenda yalichanganyika na maji safi kwenye mabomba na kueneza ugonjwa huo.
Hii ni sehemu ya mtaa wa Kayole hapa Nairobi. Watu watatu wamefariki baada ya kuambukizwa na ugonjwa wa kipindupindu hapa Kayole. Watu wengine 60 pia wameripotiwa kutibiwa kwenye vituo tofauti vya afya katika sehemu hiyo kutokana na maambukizi ya ugonjwa huo katika muda wa majuma machache yaliyopita. Maafisa wa kaunti ya Nairobi wakiandamana na polisi walijikuta pagumu walipojaribu kufunga vibanda vya chakula katika sehemu hiyo katika juhudi za kukabili ugonjwa huo. Wakazi walidai kuwa kwa muda wa majuma mawili yaliyopita wamekuwa wakihisi kinyesi kwenye maji ya mabomba manyumbani kwao. Wakazi hao sasa wametaka kaunti ya Nairobi kutatua tatizo hilo ili kuzuia maambukizi hayo ya kipindupindu. Irene Mchuma Udim, Darubini.
Na maafisa wa polisi huko Machakos walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliokuwa wakiandamana kulalamikia kudorora kwa usalama katika eneo hilo. Wanafunzi hao wanadai baadhi ya wenzao wamevamiwa na majambazi na kujeruhiwa katika siku za hivi majuzi.
Ni matukio yaliyoshuhudiwa mjini Machakos kwa muda wa takriban saa 3. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliandamana kutoka lango kuu la chuo hicho na kufunga barabara ya kutoka Machakos kuelekea Wote.
The past 2 days we've been facing cases of insecurity where students have been slaughtered, students have been cut in the ear, and therefore as student leader, we will not accept that.
Wanafunzi hao wanalalamikia ongezeko la visa vya mashambulizi katika mitaa ya Katemboni, Chatia na Eastleigh, ambapo baadhi ya wenzao walivamiwa na majambazi waliojihami.
And then tukiwaambia wanatuambia ati tumeshughulikia hiyo. Unashughulikia na comrades wanakufa bana. Hapa hivi hatuwezi sumbuliwa na njaa and the same time tunasumbuliwa na insecurity.
If they'll not be able to act, if they'll not be able to come to protect us, we are able to protect ourselves. Because now see, this is what they are doing to us. This is their protection now to us.
Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wanafunzi hao wakidai hawakuwafahamisha kuhusu nia yao ya kuandamana.
Kuna majambazi ndani yao, lakini kuna wazuri hata hawashughuliki na wamekuja kusoma. We have done the best, the much we can, and we will do more so that they are safe in their places. But people should not bring their criminal intentions in this matter.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Machakos Isa Muhamud aliahidi kukabiliana na visa vya uhalifu, akisema tayari washukiwa 70 wamekamatwa kwenye operesheni inayoendelea kurejesha utulivu katika maeneo hayo.
We have arrested them who are suspects. The students are suspects. What they fear is that if the students are suspect, even they fear you. We have arrested them, some of them. They are before court with charged with robbery with violence. 2 weeks ago, we arrested two students, and we're looking for some more.
Wasimamizi wa chuo hicho waliandaa mkutano na kuazimia kuchukua hatua za kiusalama. Trevor Ngendo, Darubini.
Kaunti ya Lamu ni kisiwa kinachofahamika kwa utamaduni wake wa kihistoria, vifaa pamoja na itikadi za kale. Wakati wa tamasha 20 ya kitamaduni ya kila mwaka kwenye kaunti hiyo, wageni walipata fursa ya kujifunza kwa lugha ya Kiswahili inayotumika na wakazi wa kisiwa hicho, zikiwemo lugha ya Kiamu, Pate na Kisiu. Lugha ya Kiamu ndio hutumika zaidi kwenye kisiwa hicho.
Huku wakongwe wakijizatiti kudumisha utamaduni, wasiwasi umeibuka kwamba lugha za kiasili kisiwani Lamu huenda zikatokomea kufuatia kukita mizizi kwa lugha halisi ya eneo la pwani ya Kiswahili na ile ya Sheng. Wazee hao ambao hukumbatia kuzungumza kwa lugha za kiasili wanasema kizazi kipya kimekosa kumakinika na kujifunza na kutumia lugha asilia, wengi wao wakiamini lugha hizo zimepitwa na wakati.
Generation ya sasa wanaenda safiri, wanaenda sehemu mbalimbali kusoma. Sasa lahaja ambayo inazungumzwa maeneo mengine, sasa wao ni upesi sana kushika. Kwa hivyo wameacha yani ile asili yao. Sasa wakifika maeneo mengine, sasa inalizungumzwa yani lahaja ambayo ni broken, yani lahaja ya Kishengi. Sasa huwa ni upesi sana kushika lahaja nyingine.
Kwa sababu wakizungumza lahaja yao ya kiasili huwa bado huwa hawawezi yule anayezungumza naye huwa hajui anachozungumza.
Wakazi wanasema maamuzi ya Tume ya Lugha ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya kanda kumechangia uwezekano wa kutokomea kwa lugha ya Kiamu. Lugha hiyo ilipata umaarufu wakati watu wa matabaka mbalimbali walipozuru kisiwa hicho kufanya biashara.
Kwa ajili hiyo watu wengi sasa wakaweza kushika lahaja ya Kiamu kwa upesi zaidi. Lahaja ya Kiamu yazungumzwa hivi sasa ni kwa siku za kawaida. Lahaja ya Kiamu inazungumzwa kwa upande wa ushairi, kwa sababu katika uandishi wa shairi kuna huria, yani uhuru ya kuweza kutumia lahaja ambayo wewe waona kwamba waweza kuitumia.
Nafikiri ndo kinazungumzwa na watu wengi kwa sababu ndo kisiwa ambacho kina idadi kubwa ya watu na ni tofauti kabisa na ile standard Swahili ambayo tunaifahamu ambayo ni lahaja ya Kiunguja.
Aidha, wamesema maneno yanayotumika kwenye lugha hiyo asilia hutofautiana na yale ya Kiswahili halisi.
Kuu inatafsiria kwamba mti kuu ama nchi kuu kwa lahaja ya ufasaha ni nchi kuu. Nchi kuu ni watu ambao walitoka maeneo ya mwambao wa pwani, lakini katika maeneo ya bara. Maeneo ya bara nikifafanua zaidi ni kwamba maeneo ambayo ni mwambao wa pwani, lakini ime mpaka uvuke bahari.
Kwa mfano maneno mengi ya Kiamu, ile J huwa imebadilishwa na D. Kwa hivyo standard Swahili itakuwa njoo, kwa Kiamu ni ndoo, unaona? So na kuna mambo mengi, maneno mengi tu ambayo ni tofauti, ambayo yanatofautika na lugha ya standard Swahili.
Kulingana na kumbukumbu za kisiwa hicho, lugha ya Kiamu ilianza kutumika tangia karne ya 8. Na ili kudumisha na kuhifadhi lugha hiyo asili, wazee wanaelezea umuhimu wake kupitia mashairi na usanii wakati wa maonyesho ya kitamaduni. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Lamu.
Na wakazi wa mtaa Mlango Kubwa jijini Nairobi wameghadhabishwa na shambulizi la majambazi walioacha baadhi yao na majeraha. Kwa taarifa hii na nyingine kwa kina ni kwenye mseto wa magatuzi.
Wakazi hao wanasema kiini cha shambulizi hilo ni mzozo wa umiliki wa shamba baina yao na kanisa moja lililoko katika eneo hilo. Wanadai wasimamizi wa kanisa hilo waliwapatia kibarua majambazi hao cha kuweka ua kwenye shamba hilo lililotengewa ujenzi wa hospitali kabla ya mtafaruku kuzuka.
Initially ilikuwa imepangiwa pakue soko na clinic, but ile kitu tunashangaa saa hii imekuja ikawa ni mali ya mtu binafsi.
Naye gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana ametoa hakikisho kwamba usalama utadumishwa wakati wa kongamano la kilimo, biashara na uchumi wa majini lililoandaliwa mjini Hola.
We are looking at exploring opportunities within the blue economy. We had previously profiled ourselves as giants in the region. I know the region profiles itself within the nation.
Haya yanawadia wakati serikali ya kaunti ya Bomet hatimaye ikiafikiana na kutia sahihi mkataba wa maelewano na kampuni kubwa za uzalishaji majani chai kufuatia mkutano na wawakilishi wa chama cha wakulima wa zao hilo. Gavana wa kaunti hiyo Hillary Barchok alisema hatua hiyo itaongeza kipato kutoka kwa kampuni hizo.
They have presented the statistics, how they are performing as an industry, and you really appreciate the challenges that they are facing. So we want them to remain in business. We want also to remain in business.
Mwishowe, chama cha wanahabari kimeandaa mafunzo kwa wanahabari 70 kuhusu mbinu za kukabiliana na habari za kupotosha mitandaoni. Wanahabari hao watajifunza kuhusu masuala ya kiuchumi, kisiasa, mazingira, kijamii na mengineo yanayochapishwa mitandaoni.
Our project, which is supported by Deutsche Welle Academy, which is a German organization, is capacity building rural correspondents or journalists across the country.
Karibu mtazamaji kwenye biashara. Wenye biashara ndogo ndogo na za kadri wameshauriwa kuhakikisha wananufaika na hazina ya Hustlers ili kupanua biashara zao. Waziri wa ustawi wa biashara ndogo ndogo na za kadri pamoja na vyama vya ushirika Simon Chelugui amesema ana matumaini kwamba hazina hiyo itawezesha wafanyabiashara kupata mikopo.
The next product will be micro loans, and then small loans, and then medium loans and startup loans. These products are on the pipeline, and we are going to develop the features of this product after we have launched this one, and we are looking at end of January or mid of February to consider the next product. This is a product, the micro loan will be a purely business loan, and we will be working with other intermediaries like SACCOs and cooperative societies.
The Hustler Fund is not only supporting traders, but it is also supporting MSE capacity building in terms of export readiness, because the product that the CS has talked about that will follow around early next year has a very strong trade finance component that will really support the micro, small, medium enterprises that are ready for export market to be able to venture outside the country.
Just thank you as a minister, as a ministry for the support, and continue appealing to the public, private sector players to support more of our participants in this event. Thank you very much.
Mr. John.
Na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika kaunti ya Homa Bay unatarajiwa kuanza wiki ijayo. Waziri wa Ardhi na Nyumba Zachariah Njeru amesema awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba 110 inatarajiwa kukamilika mwaka mmoja ujao, na mradi huo utatekelezwa sambamba na ujenzi wa soko la kisasa la samaki ili kupiga jeki uchumi wa kaunti hiyo.
Serikali ya Kenya Kwanza imeahidi kujenga nyumba 200,000 za makazi kila mwaka ili kutatua tatizo la uhaba wa nyumba za makazi humu nchini. Serikali hiyo sasa imemkabidhi mkandarasi mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi za gharama nafuu katika kaunti ya Homa Bay, huku ujenzi huo ukitarajiwa kuanzia wiki ijayo. Serikali ya kaunti ya Homa Bay tayari imetia saini mkataba na shirika la kitaifa la ujenzi wa nyumba NHC kuhusiana na utekelezaji wa mradi huo, ambapo nyumba za kwanza zitakuwa tayari mwaka ujao.
He promised that we're going to have affordable houses, and that should commence before the end of this month, and that's why we have come here to meet Her Excellency the Governor.
Mradi huo utahusisha ujenzi wa barabara na soko la kisasa la samaki ili kuimarisha biashara.
Understand that 80% of Lake Victoria is within this county, and the major economic activity is fishing. So we are also going to see the site where we are going to soon come up with a fish market. The plans and drawings are ready.
Mradi huo unatarajiwa kupunguza uhaba wa nyumba za makazi, ikizingatiwa kuwa nyumba 200,000 za makazi zinahitajika kila mwaka.
Na shirikisho la waajiri nchini limetaka serikali kufanya mkutano wa mashauriano na washikadau kwenye sekta hiyo kuhusiana na pendekezo la kuongezwa kwa pesa zinazotolewa kwenye hazina ya malipo ya uzeeni. Shirikisho hilo limesema kuna haja ya kubuni mpango wa kusimamia pesa zinazotolewa kwa hazina hiyo na wafanyikazi ili kuwakinga na kuwaondolea mzigo wa kifedha.
The decision by the court recently now gives us opportunity as a country to go back to the drawing board, to have effective public participation and come up with a structure of benefits and an implementation structure that allows both employers and workers to be able to support those increases and eventually have significant retirement income in old age. So there's lack of clarity on how the deductions will be effected. There was a lack of clarity on the period of implementation, but we are appealing as FKE that this decision by the court now gives us opportunity to go back to the drawing board, and we are looking forward to contributing to that discussion As FKE on NSSF.
Kupata rudisha pesa za Masai kama skiza tune yako, bonyeza *811*962#.
Sie, iko mtu nasirisha mimi sana. Nasikia? Sema okay? Kama semi achukui, mimi napeleka pesa benki. Nafika benki, napatia pesa, alafu mtu mwingine nakuja nasema nataka loan, napatiwa ile pesa. Sasa mimi nashinda, kwani mimi naleta pesa yangu wewe napatia mtu mwingine? Sie?
Kupata rudisha pesa za Masai, bonyeza *811*962#.
Nasirika, naambia rudisha pesa yangu. Hiyo ni mchezo, rudisha pesa yangu.
*811*962#.
Thanks to Madison Better Life Medical Cover, they have access to the best care 24/7. Madison Group, usibahatishe.
Make transactions anywhere in the world with the NCBA Visa card and stand a chance to win big. Join the FIFA World Cup 2022 when you win an all-expenses paid trip for you and your plus one to watch 2 games. Or win exciting weekly prizes that will make your FIFA viewing experience super duper. All it takes is a swipe or a tap to pay 2,000 Kenya shillings or more with your NCBA Visa debit or credit card. The more you swipe or tap to pay, the higher your chances of winning with 1 point for every 2,000 Kenya shillings spent. Don't miss out. NCBA. Go for it.
Karibu mtazamaji kwa taarifa za spoti. Wenyeji Qatar walishindwa na Senegali mabao 3-1. Senegali sasa wana matumaini ya kufuzu kwenye mchujo wa makundi iwapo watashinda Ecuador.
Phrase yes, that they are a little bit different. They've lost something in this game. Here is a shot, and finally it's in the net. Coming off a touchback and right into the net by Famara Diédhiou. Oh, here is a header that totally beats everybody else. It comes from the danger man, Almoez. The Senegalese side, they've got the youthfulness in them and creativity and skill as well. This one is in the net. And that's the kind of skill that was expected of Senegal earlier on. The calmness of bringing the ball from the right side and also just knowing when to cut.
Na kampeni ya timu ya Wales katika kipute cha kombe la dunia baada ya miaka 64 imepata pigo kubwa baada ya timu hiyo kushindwa mabao 2-0 na Iran nchini Qatar. Mabao kutoka kwa Chesney na Ramin katika dakika ya 98 na muda wa ziada mtawalia ilihakikishia Iran ushindi wao. Wales sasa italazimika kushinda mechi yake ya mwisho ya kundi B katika siku ya Jumanne watakapochuana na Uingereza. Iran imeorodheshwa katika kundi B pamoja na Uingereza, Marekani na Wales.
Na shirikisho la riadha humu nchini AK litaandaa mkondo wa 4 wa msururu wa mbio za nyikani katika uwanja wa Arboretum, kaunti ya Nyandarua. Na mkondo huo, mtazamaji, utashirikisha mbio za kilomita 2 kwa wanaume na wanawake, mbio za kilomita 6 za wanawake wasiozidi umri wa miaka 20, mbio za kilomita 8 kwa wanaume wasiozidi umri wa miaka 20 na mbio mseto za kupokezana kijiti miongoni wa mbio nyingine. Hata hivyo, shirikisho la riadha humu nchini limewataka wanariadha wa mbio za mita 800, 1500 na 3000 kushiriki. Mkondo wa 5 wa mwisho wa msururu wa mbio za nyikani utaandaliwa Disemba 10 huko Iten. Na mabingwa wa kitaifa wa mbio za magari Baldev Singh na Ian Duncan watatumia mashindano ya magari ya Guru Nanak Jumapili hii kujiandaa kwa mashindano ya Afrika Mashariki ya Mini Classic. Mbio za magari za Guru Nanak zitakuwa za umbali wa kilomita 230.
Mbio za magari za Guru Nanak zitakuwa za nne kwa Duncan msimu huu baada ya mbio za Mini Classic mwezi Februari, mbio za magari za ARC Equator kutumia gari na Nissan 240 RS na mbio za magari zilizoandaliwa na Nyuki kutumia gari aina Datsun 240Z. Duncan ambaye ameshikilia rekodi ya kushinda mbio za Guru Nanak mara 12 atasaidiwa na Jaspal Matharu katika gari aina Nissan Datsun. Aidha, atakabiliana na Chaga kuwania alama kwenye msururu wa mashindano ya Mini Classic. Chaga anayetarajiwa kutetea taji lake la Guru Nanak amesema atashiriki mashindano hayo ili kujinoa makali na kufanyia majaribio gari lake aina ya Porsche 911 kabla mashindano ya magari ya Mini Classic ambayo anatarajiwa kuanza tarehe 9 hadi 11 mwezi Disemba.
Na mtazamaji, kufikia hapo tuna la ziada ila kutamatisha Darubini Wikendi. Shukran kwa kutazama. Jina langu ni Nancy Onyancha, mtangazaji wetu wa ishara hii leo alikuwa Susan Thuku. Tukutane wiki ijayo majaliwa.